Ikumbukwe katika mkutano wa bunge uliopita, miongoni mwa mambo ambayo yalifanyika ni pamoja na kuwasilishwa kwa miswada ya sheria ya serikali, ambayo miswada hiyo ilikuwa jumla ni minne, ilijadiliwa na wabunge na mwisho wa siku wakawa wamepitisha. Baada ya kupitishwa kwa miswada hiyo, hivi karibuni rais ametia saini ambayo sasa imedhihirisha kwamba zimekuwa sheria kamili. Na miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, ambapo awali ilikuwa ikijulikana kama sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na sababu ya kufanya hivyo ni pamoja na kuwepo kwa malalamiko kwa baadhi ya watu ama kwa baadhi ya Watanzania wakieleza kuhusiana na kutokuwepo na uhuru wa tume hiyo. Basi wabunge kama ilivyo wajibu wao walibadilisha na kuwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Basi baada ya hayo yote kufanyika, kilichofuata ni tangazo la serikali namba 225 la Machi 29 ambalo lilitoa taarifa kuhusiana sasa kufuatia na mabadiliko hayo, wakaona kuna haja sasa ya ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kubadilishwa jina na kuitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na hapa ndipo tupo katika ofisi hizi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya tangazo hilo basi utekelezaji wake umeanza, ambapo sasa tumekutana na mafundi ambao wanaendelea na kuunda herufi hizo na kuondoa yale ya mwanzo, na sasa wanapachika herufi hizo ambazo zitaleta neno ambayo itajulikana ama linajulikana sasa kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hiki ndicho ambacho kimefanyika hapa, ikiwa ni utekelezaji wa tangazo hilo, lakini pia kufuatia mabadiliko hayo ya kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Joyce Mwakalinga, Azam News.